Walivyoambia Ijumaa ni siku ya milango ya pepo inafunguka, basi Mwenyezi Mungu atapokea dua lao. Hata wakienda kusomea baharini, ndio zidi wanaenda kujichomea msumari wa moto. Yeah.
Bwana, tuzungumze ile mgeni rasmi Yusuf Kagoma, wanasema mnazungumziaje na Yusuf Kagoma?
Yusuf Kagoma kuwa mgeni rasmi Simba sio ndio majambo yao. Na hii Yusuf Kagoma, kwa nini wewe Yusuf Kagoma? Ni mchezaji amesajiliwa kwa vigezo vyote na klabu ya Simba na amepata vibali vyote na TFF na kule kwenye klabu yake alikotoka. Ameruhusiwa kucheza mpira Tanzania, kucheza mpira barani Afrika na kucheza mpira bara lolote duniani. Lakini kikundi cha wauni kikaibuka kumuona anavaa jezi ya Simba wakasema yule ni ndugu yao, sio mchezaji wao. Wanabadilisha maneno. Walisema yule ni ndugu yao ila wanazuga. Sasa tumesomea Cuba tunajua. Yusuf Kagoma wanajua ndio mtoto wa mzee Magoma. Kwa hiyo wamebadilisha maneno. Labda wewe hujasomea Cuba. Kwa sababu tumesomea Cuba, yule ni ndugu yao. Lakini yule sio ndugu yao, anafanana tu. Hakuna binadamu aliyokuwa mmoja. Unaweza kumuona John hapa lakini ukakutana na Juma huko ukajua ni John. Kwa hiyo niwaambie yule sio mzee Magoma wala sio mtoto wa mzee Magoma. Yule ni Yusufu Kagoma. Tena ametoka Kigoma.
Yanga Africans wamemshinda mzee Magoma, Yanga Africans wakamshinda Magoma.
Yani da Magoma Magoma tu. Sasa Magoma sisi tutatafuta nyimbo yao. Nadhani umeona Simba kwenye kikundi chetu cha hamasa kuna bonge la goma kama wanaitumia kwenye kombe la dunia lile. Sasa ile goma ndio linapigwa pale Lupaso kuwamaanisha ile mzee Magoma, na sisi tunaenda na magoma yetu, na ndio maana mgeni rasmi ni Yusufu Kagoma. Mapema kabla ya game, yule kijana atavaa suti, sawa? Atakavaa suti kali ambayo suti ile anavaa rais wa dunia. Sio Tanzania. Ile suti anavaa rais wa dunia Gianni Infantino ndio atavaa Yusuf Kagoma kabla ya game. Nadhani mtamuona pale. Alafu baada hapo atatambulishwa, atavua ile suti, ataitungika, ataenda sasa kupewa kazi rasmi ya kwenda kuwajeruhi wale jamaa ambao walituletea rabsha rabsha pale Libya. Na kuahidi ile dhiki ya mafuta Tanzania kila siku yanapanda bei, petroli, diesel, kisha tunawapiga na mafuta watatuletea. Yaani watatoka hapa na mafuta watatuletea. Hii ndio Simba. Hatunaga jambo dogo sisi. Ndio maana tumekuja na slogan ya kuwakaanga. Yaani tutamkaanga yoyote atakayekuja, awe sisimizi, awe sungura, awe samaki, yoyote atakaangwa. Na kitu kikikaangwa lazima kigeuzwe brother. Huwezi kukikaanga upande mmoja tu. Chochote kinachokaangwa lazima kigeuzwe geuzwe ndio kiive. Sasa kile kitageuzwa kitawiva, alafu kitaenda kitaungua kabisa, kitakuwa jivu. Kwa hiyo wale wataondoka pale watakuwa weusi, Waarabu, lakini watabadilika kuwa weusi, watafanana na sisi. Sababu ndege wa rangi moja huwa wanaruka pamoja, na wale lazima waruke pamoja na sisi, lazima wabadilike rangi. Mimi yangu ni hayo, niwaombe wana Simba wote kokote walipo wanunue tiketi mapema. Yaani sisi kutoka hapa mpaka tukifika pale Kibaha tiketi zitakuwa zimebaki 10%. Sasa usije ukalangua tiketi ya shilingi 3000 kwa 20,000. Nunua mapema, uogope rafsha ya kununua tiketi 20,000. Wala Simba najua hela wanazo, lakini tumeweka hivi kwa sababu tumezamiria ubaya. Ndio maana tumeweka 3000. Nunueni mapema, uje Lupaso tusherekee. Mashabiki wanaingia 60,000, lakini uwanja ule kwa sababu tunasomea Cuba unaingia watu 80,000. Level city ni 60, lakini kuna ngazi zile. Kuna sehemu kwenye bomba ya kusimama wanaingia mashabiki 20,000. Kwa hiyo wale 20,000 tunawakaribisha wale ndugu zetu Bwaga Bwaga FC, wazee wa supu, waje pale. Tumeandaa supu ya wanyama mbalimbali. Kuna majungu 45 tumeandaa pale. Mapema asubuhi muwai, supu itakuwepo, mtakunywa. Hicho ndio kiingilio chenu kuja kuangalia hao kina Mabululu ambaye nyinyi mnawaona ni wachezaji bora barani Afrika. Lakini Mabululu ni mchezaji wa kawaida sana mbele ya Chasambi, mbele ya Charles Ahoua, mbele ya Ateba. Yule Mabululu atakuwa mzee wa kutembea tu kwenye nyasi tu.
Shukrani sana.
Asante. Ile dua Mwenyezi Mungu apokei. Sio alivyoambia Ijumaa ni siku ya milango ya pepo inafunguka, basi Mwenyezi Mungu atapokea dua lao. Hata wakienda kusomea baharini, ndio zidi wanaenda kujichomea msumari wa moto. Yeah.
Bwana, tuzungumze ile mgeni rasmi Yusuf Kagoma, wanasema mnazungumziaje na Yusuf Kagoma?
Yusuf Kagoma kuwa mgeni rasmi Simba sio ndio majambo yao. Na hii Yusuf Kagoma, kwa nini wewe Yusuf Kagoma? Ni mchezaji amesajiliwa kwa vigezo vyote na klabu ya Simba na amepata vibali vyote na TFF na kule kwenye klabu yake alikotoka. Ameruhusiwa kucheza mpira Tanzania, kucheza mpira barani Afrika na kucheza mpira bara lolote duniani. Lakini kikundi cha wauni kikaibuka kumuona anavaa jezi ya Simba wakasema yule ni ndugu yao, sio mchezaji wao. Wanabadilisha maneno. Walisema yule ni ndugu yao ila wanazuga. Sasa tumesomea Cuba tunajua. Yusuf Kagoma wanajua ndio mtoto wa mzee Magoma. Kwa hiyo wamebadilisha maneno. Labda wewe hujasomea Cuba. Kwa sababu tumesomea Cuba, yule ni ndugu yao. Lakini yule sio ndugu yao, anafanana tu. Hakuna binadamu aliyokuwa mmoja. Unaweza kumuona John hapa lakini ukakutana na Juma huko ukajua ni John. Kwa hiyo niwaambie yule sio mzee Magoma wala sio mtoto wa mzee Magoma. Yule ni Yusufu Kagoma. Tena ametoka Kigoma.
Yanga Africans wamemshinda mzee Magoma, Yanga Africans wakamshinda Magoma.
Yani da Magoma Magoma tu. Sasa Magoma sisi tutatafuta nyimbo yao. Nadhani umeona Simba kwenye kikundi chetu cha hamasa kuna bonge la goma kama wanaitumia kwenye kombe la dunia lile. Sasa ile goma ndio linapigwa pale Lupaso kuwamaanisha ile mzee Magoma, na sisi tunaenda na magoma yetu, na ndio maana mgeni rasmi ni Yusufu Kagoma. Mapema kabla ya game, yule kijana atavaa suti, sawa? Atakavaa suti kali ambayo suti ile anavaa rais wa dunia.
Sio Tanzania. Ile suti anavaa rais wa dunia Gianni Infantino ndio atavaa Yusuf Kagoma kabla ya game. Nadhani mtamuona pale. Alafu baada hapo atatambulishwa, atavua ile suti, ataitungika, ataenda sasa kupewa kazi rasmi ya kwenda kuwajeruhi wale jamaa ambao walituletea rabsha rabsha pale Libya. Na kuahidi ile dhiki ya mafuta Tanzania kila siku yanapanda bei, petroli, diesel, kisha tunawapiga na mafuta watatuletea. Yaani watatoka hapa na mafuta watatuletea. Hii ndio Simba. Hatunaga jambo dogo sisi. Ndio maana tumekuja na slogan ya kuwakaanga. Yaani tutamkaanga yoyote atakayekuja, awe sisimizi, awe sungura, awe samaki, yoyote atakaangwa. Na kitu kikikaangwa lazima kigeuzwe brother. Huwezi kukikaanga upande mmoja tu. Chochote kinachokaangwa lazima kigeuzwe geuzwe ndio kiive. Sasa kile kitageuzwa kitawiva, alafu kitaenda kitaungua kabisa, kitakuwa jivu. Kwa hiyo wale wataondoka pale watakuwa weusi, Waarabu, lakini watabadilika kuwa weusi, watafanana na sisi, sababu ndege wa rangi moja huwa wanaruka pamoja, na wale lazima waruke pamoja na sisi, lazima wabadilike rangi. Mimi yangu ni hayo, niwaombe wana Simba wote kokote walipo wanunue tiketi mapema. Yaani sisi kutoka hapa mpaka tukifika pale Kibaha tiketi zitakuwa zimebaki 10%. Sasa usije ukalangua tiketi ya shilingi 3000 kwa 20,000. Nunua mapema, uogope rabsha ya kununua tiketi 20,000. Wala Simba najua hela wanazo, lakini tumeweka hivi kwa sababu tumezamiria ubaya. Ndio maana tumeweka 3000. Nunueni mapema, uje Lupaso tusherekee. Mashabiki wanaingia 60,000, lakini uwanja ule kwa sasa tunasomea Cuba unaingia watu 80,000. Level city ni 60, lakini kuna ngazi zile. Kuna sehemu kwenye bomba ya kusimama wanaingia mashabiki 20,000. Kwa hiyo wale 20,000 tunawakaribisha wale ndugu zetu Bwaga Bwaga FC, wazee wa supu, waje pale. Tumeandaa supu ya wanyama mbalimbali. Kuna majungu 45 tumeandaa pale. Mapema asubuhi muwai, supu itakuwepo, mtakunywa. Hicho ndio kiingilio chenu kuja kuangalia hao kina Mabululu ambaye nyinyi mnawaona ni wachezaji bora barani Afrika, lakini Mabululu ni mchezaji wa kawaida sana mbele ya Chasambi, mbele ya Charles Ahoua, mbele ya Ateba. Yule Mabululu atakuwa mzee wa kutembea tu kwenye nyasi tu. Asante.